Mama Beatrice ni mojawapo ya wakimbizi katika kambi ya Eldoret anayeuliza maswali chungu nzima bila ya kupata majibu yatakayomfaa. Anauliza sasa baada ya kufurushwa, yeye na jamii yake watakwenda wapi ilhali makao hawana? Ndiyo, shilingi 35,000 wamepata, lakini bila ardhi. Serikali inamtaka aende wapi?
Sina njia ingine naweza kujisaidia naye. Atuambie ile maneno yenye alituambilia. Hiyo pesa angekuwa tumepewa mbeleni, tungekuwa tumetengeneza venye tutaenda kwenye tutaenda na hiyo pesa, na tukae hapa siku yake ikifika kama ni ya leo, tuwe tumejiandaa tukimngojea kuja afanye venye atafanya. Lakini sasa mpaka hata hiyo pesa hatujapata. Na sasa hata sasa venye tunaambiwa tuondoke, hatuna hata chetu.
Muda wa majuma mawili kwa wakimbizi wa ndani kwa ndani kuondoka kambini ulitimia jana, licha ya malalamishi kuwa muda huo haungetosha kamwe. Na sasa inaonekana haijalishi iwapo waathiriwa hawa ghasia za uchaguzi kama Mama Beatrice watasalia bila makao au la, kwani serikali inaonekana kutopiga moyo konde. Linalowahusu wao ni wakimbizi hao waondoke haraka upesi kusita kuchafua mazingira, na kama sivyo, mbona basi serikali inawabandua na kuwafurusha bila ya kubuni mikakati thabiti? Ndivyo baadhi ya wakimbizi wanauliza na kutaka kujua ni kwa nini wao wanabaguliwa.
Kila mtu alikuwa anajua kwenye anaenda kuingia, na wewe ukafuata ule mwingine na wewe uende ukaingia mtoni kama una pahali penye unaenda kuingia. Mimi nimekwama kwa sababu pahali ya kwenda kuingia sina, na ile nyumba yenye nilikuwa nimeishi ilipeanwa ama ilichomwa. Sasa pahali ya kwenda kuingia si ni kutafuta pahali pengine, na hapo pahali penye unaenda kutafuta kama huna pesa huwezi ukapata.
Lakini katibu wa Wizara ya Usalama wa Ndani Francis Kimemia anasema wapo baadhi ya wakimbizi wanaojaribu kuihadaa serikali na kuongeza kwamba kamwe hawatofaulu. Mfano, wakimbizi wa kambi hii ya Eldoret hawatafadhiliwa na ardhi, kwani serikali inaamini kwa wao ni wakimbizi bandia. Na hatimaye kambi hiyo ikifungwa rasmi leo hii, mkuu wa wilaya Alex Ole Nkoyo alitangaza kuwa kila mmoja wao anapaswa kuondoka.
Rais alitoa ilani kwa idara ya utawala wa mikoa, ilani ya wiki 2 ya kwamba kambi zote za wakimbizi ambazo zimesalia nchini ziweze kufungwa.
Lakini zaidi ya familia 100 zimekaidi amri ya serikali na kukataa kuondoka, na huenda watatolewa kwa nguvu. Mwenyekiti wa wakimbizi Samson Ndung'u alikamatwa baada ya kudaiwa kuwachochea wakimbizi na tukio hilo kuwaacha wengi vinywa wazi. Hatima ya wakimbizi waliofurushwa baada ya kuishi kambini kwa karibu miaka 2 sasa na hawana kwa kwenda itakuwa ni ipi? Carol Ndere, KTN Leo.